Imejitokeza pia utaratibu mbaya na usiovumilika wa kuvamia maeneo ya wazi, maeneo ya umma pamoja na maeneo hatarishi ambayo yanabadilishwa matumizi na yanafanya kazi nyingine. Ni kwa sababu ya usimamizi mbovu. Lakini wanaobariki mabadiliko haya ni nyinyi wataalamu mlioko katika halmashauri zetu, lakini na mlioko pembeni ambao mna makampuni yenu mnatekeleza kile ambacho hakiko katika utaratibu. Sasa ni vizuri pia tukaliangalia hili. Maeneo hatarishi ya kimazingira hayatakiwi kuendelezwa. Mabadiliko ya matumizi ya ardhi yasiyo na msingi hayatakiwi kufanyika, na nyinyi ndio mnaopitisha, nyinyi ndio mnaokuwa sehemu kubwa ya kuharibu. Lakini pia tunayo maeneo ambayo yanatakiwa kuwa maeneo ya akiba. Leo hii ukienda ukiangalia kwenye ramani zenu katika maeneo, ardhi iliyokuwa imetengwa ya akiba kwa matumizi ya baadaye iko vile vile au imevamiwa? Na ukikuta imevamiwa, ukienda ukiangalia, aliyeshiriki ni afisa mipango miji, ameruhusu hayo yafanyike. Tukiendelea kwa staili hiyo, tutakuwa na miji ya hovyo ambayo haitamaniki. Napenda kutoa rai pia tuendelee kuyasimamia vizuri hayo maeneo, lakini wakurugenzi wa halmashauri zetu na washauriwa kupima maeneo yote hayo na kuyamilikisha, kwa maana ya kuwa na hati miliki za halmashauri, kwa sababu kama ni eneo la wazi ni la halmashauri, kama ni kiwanja cha michezo kiko pale ni cha halmashauri, kama umeweka land bank ni ya halmashauri husika. Sasa lazima hayo tuyasimamie, tuweze kuona tunafanyaje, na wataalamu ndio nyinyi ambao mnatakiwa kuwa makini katika hilo. Ndugu washiriki, pia ili tuwe na miji nadhifu iliyopangwa vyema katika nchi yetu, hatuna budi pia kuanza kusimamia upangaji wa miji midogo hasa katika vitovu vya vijiji. Takwimu ya sensa na irejea kwa sababu ndio itakayotuongoza zaidi, inaonyesha kuwa tumekuwa na miji inayokuwa kwa asilimia 4.8, na kwa taarifa tulizonazo tuna jumla ya miji midogo inayochipukia 4310 nchini ambayo isiposimamiwa ipasavyo miji hii bado itakuwa imekuwa kiholela. Sasa kama ni 4310 kwa sasa, lakini ukuaji wa hii miji ni asilimia 4.8, kasi ni kubwa sana. Bila kusimamia ipasavyo itatuletea shida. Kwa kutambua umuhimu wa miji hiyo na uwepo wa kasi hiyo ya upangaji nchini, wizara imeandaa mwongozo, na hii pia ikiwa ni majibu ya hoja zenu mlizozitoa katika mkutano wa saba, imeandaa mwongozo wa upangaji na ujenzi wa nyumba bora katika maeneo ya vijiji ili kufanya jamii zetu kuanza kupanga maeneo yao na kufanya miji iliyo safi. Wote ni mashahidi enzi ya vijiji vya ujamaa 1974. Ukienda katika vijiji waliotekeleza mpango ule vizuri, umepangwa kuliko hata pale ambapo pamepangwa sasa kwa sheria namba 8 ya mipango miji. Kwa nini?
Changamoto ni ile mifumo yetu wakati mwingine sio rafiki kwa wananchi kulipia kodi ya pango la ardhi. Inamhitaji mtu kwenda katika ofisi zetu za ardhi ili kupewa ankara na aweze kulipa. Sasa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wetu ni kuhakikisha kwamba wananchi watapelekewa zile ankara kwenye simu zao za mikononi. Kwa hivyo kubwa ambalo tunalifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba mifumo inazungumza na mifumo hii imwezeshe mwananchi kupokea bili au ankara inayotakiwa kulipwa ya kodi ya pango la ardhi kupitia simu yake ya mkononi. Ni zoezi ambalo tunaendelea nalo, nadhani kuanzia mwezi huu wa 4 tutaanza kupokea message. Mkiona zimeandikwa ardhi, ujue ni message kama zinavyotolewa zile za kwenye maji. Unapopata message ya kwenye maji, labda unadaiwa bili ya maji, ndivyo itakapokuwa kwenye ardhi pia. Kwa hivyo ni mabadiliko makubwa tunaanza kuyafanya, tunaomba mtuunge mkono. Ukipokea hiyo message, basi ujue ni message kutoka ardhi, itakuwa na control number, itakuonesha kiwanja chako kina ukubwa gani, Kipo eneo gani, matumizi ya kile kiwanja na ile bili ya pale uweze kulipa kwa kutumia simu ya mkononi. Kwa kufanya hivyo, tunaamini tutaboresha sana makusanyo, tutaboresha sana mapato kwa taifa letu, na pia Wizara ya Ardhi sisi tumeamua kwamba iwe ni moja ya wizara ambazo ni kichocheo kikubwa cha uchumi wa nchi hii, na hilo litawezekana. Na hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Ardhi. Naomba mumpigie makofi mengi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, la pili na la mwisho kutoka kwangu ni kuongea kidogo juu ya mkutano wetu, na hili ningependa niongee tu sentensi moja au mbili ili niweze kuachia uwe na muda mrefu wa kuongea, na hili pia liendane na dhima ya wizara ambayo inaenda nayo katika matumizi ya TEHAMA. Na hapa ningeomba kusisitiza juu ya matumizi ya teknolojia. Na sisitiza matumizi ya teknolojia ili kutatua matatizo yanayotokana na ukuaji wa kasi wa miji na unaoendana na ongezeko kubwa la idadi ya watu. Hili pia kutatua matatizo ya miundombinu ya barabara, maji, udhibiti wa taka ngumu, udhibiti wa mafuriko, uchafuzi wa mazingira, usalama wa watu mijini na kadhalika. Kwa hivyo narudia tena kusisitiza juu ya matumizi ya teknolojia ya kisasa katika upangaji wa miji ili kuharakisha maendeleo ya wananchi yanayohusu ukuaji wa miji kiuchumi, kuimarisha utalii wa mijini, kuimarisha huduma za kijamii pamoja na kupunguza athari za uharibifu wa mazingira ili kuifanya miji yetu kuwa mahiri.
Mikakati mingine ambayo utasaidia kuimarisha ukusanyaji wa mapato ni kuweka mfumo wa ankara, yani billing system, ambao utafungamanishwa na GEPG, kisha kuwezesha wadau wetu kuomba ankara zao wenyewe kulipia moja kwa moja, pamoja na kukumbushwa kila mwezi kupitia simu zao za viganjani, pamoja pale wanapochelewa kufanya malipo. Tayari tumeingia mkataba na IGA ambao mfumo huu unatarajiwa kuzinduliwa mwezi Juni mwaka huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, bodi imeanzisha mpango wa kujenga jengo la ofisi zake katika kama kitega uchumi na kuwa na ofisi za management pamoja na watumishi wa umma. Kupitia jengo hilo, bodi itaongeza kipato kwa kukodisha sehemu ya jengo hilo na kumbi ambazo zitakuwa katika jengo hilo. Katika kutekeleza mpango huo, tayari bodi imekwisha pata kiwanja namba 814 Kitalu AB chenye ukubwa wa mita za mraba 2318 kilichopo kwenye eneo la Kizota katikati ya jiji la Dodoma. Bodi itaendelea kutafuta kutoka vyanzo mbalimbali na kutenga fedha kwenye bajeti zake ili kuwezesha kuanza kwa uratibu wa kujenga jengo hilo.